Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Yule mjomba wa Kihindi nikamwambia kule ndo home. Ah, poa mani Kadjole. Poa. Nikamwambia bunduki yangu iko wapi? Ananiambia hii hapa. Nikachukua na ile bunduki pia nikatia ndani ya begi. Kwa maana nikajua leo situachia bunduki. Nikamwambia tulia, mimi nina shughuli nayo. Iache. Ningekuachia wewe yani utakuja kunizingua. Nikavaa begi langu nikaondoka. Basi unaomba yule bunju alinifuata mpaka karibu, mpaka ninapokwenda kupanda ice, analalamika yeye.
Mm.
Mani Kadjole bwana, niachie bwana, niachie spamu hiyo.
Mm.
Niachie spamu bwana, hilo ndo jembe. Naambia hamna cha jembe wala sururu. Yaani safari niache, siachi.
Sikuachii.
Kwa hiyo unaambiwa nikapanda ice, sema Baraka alionisaidia mimi nimempa randi 100 hii.
Mm.
Nikamwambia hiki changu itakusaidia, na hapo nimemwacha na gramu 5 ya unga. Uzito hata nimemwacha nao manisefu.
Watano.
Mimi nikapanda gari kweli mpaka kule nyumbani.
Mm.
Nafika kule nyumbani, Mr. Lee kendo zake kazi.
Kazini.
Hayupo pale. Yule mfanyakazi ndo akanifungulia nyumba nikaingia ndani. Lakini muda ule ule akampigia simu Mr. Lee.
Mm.
Akampigia simu mkewe yule Maimuna.
Mm.
Maimuna, Abdul yuko hapa. Kasharudi nyumbani. Mimi niko zangu ndani mule na kumuta mabaibui nini, nakuta naletewa simu.
Simu.
Bwana ongea na Mr. Lee, anapewa simu. Hey, Abdul, yeah. You are in home? Naambia yeah. Naambia okay. Clean in your room and then sleep until when I'm coming back, I'm gonna come in with a drip water to put you on.
Mm.
Nikamwambia okay, nikasafisha mle ndani. Basi saa 11 narudi, akarudi na drip zile za maji zile. Mara akaja na dokta mwenyewe, ambaye akaja akatumbukizwa sindano. Nikaekewa na mpira pale kitandani, nilikuwa nimetulia. Glucose drip sijui nini zote. Niliwekwa drip 12 MSF. Yaani kuanzia ile asubuhi ile usiku nikapigwa drip 2 zilivyoisha, kuna kile kama ki butterfly kile.
Mm. Inakuwepo ndio.
Sasa nikatoa ile nikaweka mwenyewe drip, nikakifunga tena, nikateremshia tena drip. Hapo na rosto ya kufa mtu, lakini yale maji yule yanavyoingia ile rosto inapotea.
Mm. Inapotea.
Inapotea manisifu, inapotea. Siku ya kwanza ile nikaenda nayo, nikaja siku ya pili ile kutwa nzima imeanza na usiku, nikaenda na mchana mzima, mchana mzima ule.
Mzima.
Ikaja usiku ndo namaliza zile drip zile. Najimwagia ndani mle ndani maji najimwagia. Mr. Lee anakuja tu ananichungulia. Abdul, yeah, I see 2 days you are here now you change. Yaani siku mbili ulizokuwepo hapo unabadilika sura yako.
Inabadilika. Mm.
Mashallah, alhamdulillah, anashukuru yeye.
Haya.
Anambia alhamdulillah my brother, you remember home again.
Mm.
Eti ndugu yangu umekumbuka nyumbani tena eh.
Na nyumbani. Mm.
Mimi sina la kumjibu. Nyamaza kimya, nitamjibu nini? Sasa nifanya kama kunizihaki vile, au sio bwana?
Anakujoke yani.
Kutokana kajua kwamba huyu alipokwenda atapigwa na maisha huyu, alafu atarudi tu huyu.
Jamaa kachoka. Karudi nyumbani.
Na kwa kuwa vile mimi ninavyoondoka Manisefu sifanyi kitu kibaya yani kuacha.
Mm. Mm.
Yani na sema maisha yao na mimi na yangu achana nayo.
Na yangu.
Yaani hicho kitu Manisefu namshukuru sana Mungu kwa kitu kama hicho. Yaani watu wengi mnaokaa nao.
Mm. Mm.
Hata kila siku unaniuliza kule Mati kule, Mati wewe mbona unakupenda sana? Yaani yule jamaa pale anauza kahawa pale Mati, asiponiona mimi Manisefu anakuwa hana raha. Mpaka ananiambia bwana we kama unaumwa hata kama hapa mimi hutonisaidia, we kaa tu kwenye fomu. We kaa kwenye fomu, ukimaliza nitakupa shilingi 1500 uende zako.
Poa.
Hakuna mtu anamwamini pale, na anauza kahawa tu, fikiria na kashata.
Mm.
Lakini ananiambia hata kama unaumwa we njoo kaa tu kwenye fomu uangalie tu, mimi nitahangaika mwenyewe.
Ndio maana Manisefu mara nyingi unaniuliza, Mani Kadjole, kwa nini unakaa huko?
Mwenyewe.
Yaani nikifika tu pale ule jamani, mimi nikiondoka na anakuwa mnyonge, na yeye ni gwiji wa kuuza kahawa, lakini anakuwa nini?
Mm.
Mnyonge Manisefu, kwa sababu kile chake mimi sikitaki, na anajua kwenye akili yake kwamba huyu jamaa changu mimi hana habari nacho.
Nacho.
Watu kibao na wajaribu pale wanampiga
Changala macho.
watu unatia mfukoni hela. Unaona Manisefu bwana.
Mm.
Sasa nikarudi pale kwa Mr.
Misalia.
Lee, nikapata siku 3 mpaka siku ya 4
Mm.
sija kwenda kwenye kazi yoyote.
Na unga hujavuta.
Mimi naunga pia sijavuta, alafu ile drip nilipotiwa, maana nimetiwa drip ya glucose, nikatiwa drip ya minerals sijui gani, nikawekwa zile drip 12.
Mm.
Ikawa ile ya rosto sina ile ya rosto, imekaa vizuri tu.
Mm. Mm.
Siku ya 5 ndo Mr. Lee sana niuliza, Abdul?
Mm.
Nikamwambia yes, Mr. Lee. What do you say? Anambia, today I see you got the power. Nikamwambia, yeah, I feel nice today. Nikamwambia, let's go in petrol station Blue Down. Hapo imepita miezi 6 hiyo.
Mm.
Nikamwambia, let's go in petrol.
Hivi na yule jamaa yako ule mpiga risasi ule vipi uliishaje yule jamaa?
Sino narudi kule kule sasa.
Anarudi tena kule kule, okay.
Anaambia twende sasa petrol station Blue Down.
Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee, what I'm gonna do? Asubuhi nikaingia kwenye gari. Tukachukua watoto wake tukaenda nao mpaka shule, tukageuza tukarudi kule Blue Down.
Mm. Mm.
Mpaka Blue Down. Nikaingia ofisini mule.
Mm.
Pale ofisini kama mgeni vile, maana miezi 6, au sio bwana?
Mm. Saba.
Nilikuwa niko na maisha yangu tu, maisha ya kibandidu tu.
Mm. Mm.
Nikarudi tena mle ndani, yani nakuta wale wafanyakazi wako wale wale na Mr.
Mm.
Lee hajaingiza mtu yoyote mle ndani.
Hajaingiza.
Anaambia Abdul, your bulletproof vest is there waiting for you. Anaambia nguo yako bulletproof inakusubiri wewe. Kaiangalia ile nguo nikaichukua nikaivaa. Anaambia even the weapon is under the table. Angalia chini ya meza kweli kaweka, nikaitoa ile 9 mm kailodi, nikatoka zangu nje.
Mm.
Siku ya mitano angalia, naona kama mgeni. Naona bwana Sefu yuko kama mgeni, lakini sio mgeni, lakini ile miezi tu alikuwa sipo pale.
Sefa. Mm. Mm. Ulikuwa haupo yani.
Nikaenda nikamsalimia yule mjomba Mwindi mwenye kitake away kule nyuma, Mansuri jina lake.
Mm.
Oh, Mr.
Mm.
Mansuri, how are you? Fine. Abdul, where are you? Nikamwambia I was sick, man. You were sick? Yeah. No, no, Abdul, don't lie to me. Mr. Jalal, Mr. Lee told me you're running away. He doesn't know where you are. Anaambia Mr. Lee, kaniambia wewe umekimbia, hajui uko wapi. Sasa mbona unaniambia wewe ulikuwa mgonjwa? Nikamwambia Mr. Lee tell you that. Nikamwambia yeah, Mr. Lee telling me that. Nikamwambia okay. Has they telling you that the way it was? Nikamwambia hivyo alivyokuambia ndivyo alivyokuwa.
Ilivyokuwa.
So now you coming back again? Nikamwambia yeah, I'm coming back. Alhamdulillah, brother. We are together with you. Why Abdul you running away from Mr. Lee? The man is got everything. Why you running away? Anaambia kwa nini unamkimbia Mr. Lee? Mr. Lee ana kila kitu. Wewe jaribu kuanzisha maisha yako tu mengine, lakini sio kumkimbia Mr. Lee.
Mm.
Yaani anaambia mtumie Mr. Lee kama stepping stone. Yaani kama yeye jiwe lako la kibaraza, yani kupanda kwenda yani ufanye mambo yako mengine.
Ya kupandia juu ya step nyingine ya. Mm.
Nikamwambia okay Mansuri, don't worry, don't worry Abdul, don't be like that. You running from Mr. Lee and then Mr. Lee always talking about you and he doesn't know what he doing to you until you running away. Anaambia Mr. Lee hajui kitu gani kakufanyia mpaka unamkimbia.
Unamkimbia.
Yeah.
Mm.
Yule jamaa pale pale anaambia Abdul, that is the guy who was shooting with him. Many times he tried to come in here but he doesn't see you. Now I don't see him to come in. Anaambia yule jamaa yule mpiga risasi alikuwa anakuja mpaka kuangalia, lakini kila akija hapa anakuta wewe haupo.
Mm. Haupo.
Sasa hivi simuoni muda mrefu, simuoni kuja.
Kuja.
Nikamwambia okay Mr. Mansur, don't worry about that. Anambia Abdul, that's the way I told you now, don't close your eyes, open your eyes and you see. Anaambia hivyo ninavyokuambia, usifunge macho, fungua macho uangalie.
Uangalie.
Anaweza katokea kwa movement ambayo wewe umedumaa sehemu nyingine.
Hujatarajia yani.
Mimi nakupenda wewe, ni brother, ndugu yangu katika imani. Nikamwambia alhamdulillah. Mimi nikatoka zangu pale ndani pale. Sasa wakati huo sina rosto Manisefu, najiona kama nimezaliwa upya brother, huwezi amini. Naona kama nimezaliwa upya,
Upya. Sumu zote zimeisha kwa drip zile.
zimeisha kwa trip, lakini sasa bado kuna rosto ya akili, ya mwili niko vizuri tu.
Ya akili.
Sasa nikarudi zangu katika ule mti wangu kule, nikaenda kuangalia, naona pameotaota majani nini, nikaenda nikazima kisu nikatakata pale, nikaweka jiwe langu, nikawa natulia pale. Sasa kila pale nikitulia, ninafikiria yale matukio ya yale miezi 6 iliyopita, yani yale matukio yote nafikiria.
Iliyopita.
Basi Manisefu alikuwa ananifanya nakaa kimya peke yangu, naona da, yani mimi nilikuwa naenda kuwakaba watu, nawachukulia watu mali zao.
Peke yako.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuvuta unga. Manisefu alikuwa nikaa nabaki kimya sasa. Basi kwa kipindi hicho sasa, kwa mistari nilikaa miezi 3 sijaenda Bubuletu. Miezi 3 sijavuta unga, miezi 3 sijaenda Bubuletu.
Bila hata kuvuta unga hapo.
Mimi nikitoka pale naenda kazini, nimerudi home, nimetulia. Naenda pale, nenda zangu msikitini, narudi nilala home.
Narudi. Basi hapo ilikuwa umemeki kwa sana hela hapo.
Miezi 3 hakuna hela nyingi Manisefu, miezi 3 haina muda mrefu. Kila siku ananigea shilingi, kila Ijumaa hela ananigea 800 900. Ondoa zile 100 100 ambazo napewa kila siku za kula.
Za kula.
Umeona bwana Manisefu. Nikamwambia da, shetani wa mtu ni mtu. Basi nikaanza sasa, baada ya miezi 3 nikaanza kwenda kumwangalia nani? Bunju, ndugu yangu kule.
Bunju tena.
Manake ndugu yangu sasa. Tumetoka wote Tanga hivi tukikaa tunajiona. Nikaanza kurudi kule baada ya miezi 3, siku narudi, Manikadiole, vipi brother yangu? Mbona sikuoni bwana? Nipo. Uko wapi? Nikamwambia mimi si nikwambia narudi kwa ndugu yangu yule wa Kihindi kule. Umerudi Manikadiole? Nikamwambia eh. Vipi lakini? Poa brother bwana. Mambo yanaendaje? Poa. Sema brother bwana, umeninyanyasa ile mbaya. Yaani kuchukua ile bunduki rafiki yangu.
Sasa sijakuuza bunduki ile vipi kutoka kwa msanii?
Mimi naweka ndani tu kwangu.
Ah.
Sio nyumba za Wahindi kule makaburi Wahindi wote matajiri wale.
Ah.
Umeona Manisefu bwana, wote matajiri ndani kwangu tu.
Ah.
Nimeweka juu ya dari. Nyumba kile sikina mlango wa dari ule. Nikaweka mvuta meza ile, nikapanda juu nikafungua mlango wa kwenye dari, yani nikaingiza pale nikauvuta ile dari.
Dari ile ukaingiza.
Bunju sasa analalamika, Manikadiole kama umechukua bunduki ile, ni ndugu yako nahangaika nini, au sio bwana? Yaani vile unapohangaika wewe unaona raha, sio? Nahangaika bila chochote. Kaza Bunju, hebu tulia kwanza. Tuliza akili kwanza. Ushaona?
Ah, akili.
Tuliza akili, tushapitiwa mambo mengi.
Munkar.
Wewe si unasikia yule kicha wetu Gagu kapigwa risasi huko?
Ah.
Na kicha wetu mmoja alikwenda kukaba hivyo hivyo, au sio eh? Katia risasi bunduki, kumbe ana risasi moja.
Moja.
Akaenda akakaba, kuna station moja, au sio eh? Inaitwa Panland. Akaenda akakaba asubuhi. Tuliza kaladi, kaladi yuko mbele yuko nyuma. Oh, tulaena. Yule kaladi akawa anakimbia, kukimbia yule kaladi kugeuka, kumbe vile anapokimbia anatoa bunduki.
Anakimbia. Anataka bunduki.
Yule kaladi kugeuka kwenye daraja akapeleka, yule Gagu akabinya, au sio bwana, ikapita naye Gagu akampelekea. Kumbe Gagu anampelekea, kumbe ndo risasi ile ile mo.
Moja ilibakia.
Yule kaladi kugeuka tena, namuona yule anaangalia kwenye bunduki. Kumkawiza alimpa hii. Waya, waya. Gagu darajani pu.
Shakufahamu. Nadhani kama ulihadisia hiyo.
Jana yenyewe jana.
Kuna mtu kapigwa risasi Jobegi, analetwa leo, analetwa wapi? Analetwa Kinondoni. Mgongo.
Tanzania.
Naangalia mpaka kwenye nini, kwenye simu, jamaa kaeka nyuma ya gari, kaekiwa maiti, anaipeleka mochwari kwenda kuhifadhi.
Ah, ile ilikuwa toka juzi ile niliona ile.
Umeona?
Niliona jamaa yule.
Ana ndevu nyingi.
Analalamika kwamba.